Ahmed, karibu sana. Pasina shaka kuna mengi ambayo umeyapambania mpaka sasa. Mauzo ya jezi yameonekana kuwa na mapokezi makubwa. Nini kimesababisha haya ama mapokezi kuwa makubwa kiasi hiki licha ya kutoshinda ubingwa msimu uliopita? Bado watu wamepokea jezi kwa kiasi kikubwa sana. Ni ubora ama kuna kingine?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, malengo ambayo tulijiwekea yametimia kwa maana ya kutoa jezi kwa wakati, na tuliahidi ya kwamba wiki moja kabla ya wiki ya Simba jezi zitakuwa madukani nchini kote, na jambo hilo limefanyika kwa ukamilifu wa hali ya juu. Na hapa tuchukue nafasi hii sisi kama Simba kumpongeza na kumshukuru mzabuni wa jezi Sandaland the only one kwa kuweza kutimiza mahitaji ya kimkataba. Lakini mapokeo ya jezi yetu yamekuwa ni makubwa sana. Tumezindua jana na mahitaji manunuzi yamekuwa ni makubwa mno. Wale wanaonunua kwa jumla wamekuwa wakishinda dukani kwa Sandaland. Tangu usiku wa mchana wa jana jezi zimezinduliwa, watu wamekesha mpaka usiku mpaka asubuhi, wanaendelea kuchukua oda zao, na Sandaland amekuwa akiwahudumia kwa muda wote wa saa 24 kuhakikisha kwamba kila mtu anapata jezi yake. Lakini washabiki wa Simba wameonyesha utofauti wa hali ya juu namna ambavyo wamezipokea jezi zao. Kila mmoja amekuwa na mtazamo positive sana, yaani kila mmoja amekuwa na mtazamo chanya juu ya jezi. Kuna ambaye anakuja dukani na shilingi 40,000 akisema wacha nikanunue jezi nyeupe, lakini akifika dukani anapagawa, achukue nyeupe, nyekundu ama achukue ya bluu. Mwisho wa siku anaongeza hela, anachukua tatu. Kupata huo mkanganyiko wa kibidhaa ni ishara kwamba bidhaa sokoni, kwa maana jezi ya Simba ni ya ubora wa kiwango cha hali ya juu.
Ahmed.
Wateja ama mashabiki wako wa aina mbili. Kuna ambaye ameshaweka nia kwamba jezi ikitoka nitanunua. Alafu kuna ambaye jezi ikitoka anaiangalia kwanza ndo anakwenda kununua. Wote hao jana wamefanya maamuzi ya kununua.
Pengine Ahmed, mpaka sasa naamini kuna malengo ama target mlikuwa mmeweka hasa kwenye mauzo ya jezi. Mpaka sasa kwa namna unavyofuatilia, mmeikaribia ama mmeifikia kwa kiasi gani?
Malengo tumeyakaribia. Malengo yetu ni kuhakikisha jezi zinapatikana kwa muda mmoja nchi nzima. Yaani jezi ikiwa inapatikana Sandaland, Dar es Salaam, basi jezi hiyo hiyo iwe inapatikana Mbinga, Songea. Wakati huo huo jezi iwe inapatikana Kigoma, mwisho kabisa huko kuelekea Kongo. Hayo ndio malengo ambayo tumejiwekea na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Asilimia kubwa watu wamepata jezi zao.
Ahmed, pasina shaka sasa hivi mashabiki wa Simba wanakutazama na wanatamani kujua ubunifu uliotumika na namna ambavyo jezi ya msimu huu imetengenezwa. Pengine utuarifu pia kuhusiana na hilo, na kama upo pengine na Sandaland au nani hapa ambaye anaweza akakujuza zaidi kuhusiana na hilo, itakuwa njema zaidi.
Ya, atakuja kuzungumzia, niko naye hapa mwenyewe Sandaland the only one. Lakini ubunifu uliofanyika ni wa kiwango cha hali ya juu. Ubunifu umefanyika kwa namna mbili. Kwanza, aina ya jezi kwa maana ya material. Material ya jezi ya safari hii haijawahi kuvaliwa Tanzania. Material yake ni ya kipekee na yenye ubora wa hali ya juu sana. Na material haya yaliyotumika ndiyo top quality material ukienda sokoni kutengeneza jezi. Kwa hiyo huo ni ubunifu wa kwanza. Lakini ubunifu wa pili ni michoro ya kwenye jezi, yaani ile cutout yenyewe, kuangalia kitu gani kikae, kitu gani kifanye na vipi. Hiyo pia imefanyika kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa jezi yetu ukiangalia haina mapungufu yoyote, kwa sababu imekidhi kiu na mahitaji ya mteja wetu. Ubora ni wa kiwango cha hali ya juu, lakini kama haitoshi, muonekano ule wa kiubunifu na wenyewe ni wa hali ya juu kweli kweli.
Pengine sasa wakati unazungumza na Sandaland tunatamani pia kufahamu kuhusiana na neno hilo, logo hilo, hiyo sanda hapo kwenye kifua katikati imezua mjadala mkubwa na umekuwa ukigusia gusia baadhi ya maeneo.
Tunatamani pia uligusia hilo neno Sanda ni nini, lakini pia mmepokeaje mwitikio wa namna ambavyo
Neno Sanda, acha nimpe nafasi mwenyewe aweze kulizungumzia, lakini niseme tu ya kwamba pamoja na mjadala wote ambao umeuona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, lakini haijaweza kuathiri biashara hata kidogo, haijaweza kuathiri mauzo hata kidogo. Watu pamoja na yote lakini wameendelea kununua jezi yao. Tafsiri yake ni kwamba brandi hii ya Sanda ambayo imekaa hapa haijaweza kuwasumbua wala kuwashughulisha wanasimba, bali wao wameendelea kusimama na msimamo wao wa kuendelea kuinunua jezi. Lakini kwenye maelezo zaidi kuhusiana na kutumika neno Sanda, nimpe nafasi the only one mwenyewe aweze kutuelezea.
Nikitoa ufafanuzi kuhusu neno Sanda au brandi ya Sanda. Hii ni brandi kama brandi nyingine kama vile Fila, kama Pelepele, Puma na kadhalika. Kwa hiyo hii that's the brand. Hii ni jezi ya Simba na Simba ndio wenye jezi. Hii jezi ni mali ya Simba Sports Club. Mimi ni mtengenezaji, just a brand. Kwa hiyo hii jezi hainunuliwi kwa sababu ya Sanda. Hii jezi inanunuliwa kwa sababu ni jezi ya Simba. Ingekuwa labda Simba amekosewa au Simba amegeuzwa, unaweza ukazungumzia hapo, lakini hili ni just brand kama brand zingine.